Ulimwengu hii leo umeadhimisha siku ya maji duniani. Siku hii inajiri wakati ambapo kulishuhudiwa kiangazi katika kaunti ya Kajiado. Katika eneo hili la Kerarapon, sherehe hiyo iliandaliwa ambapo upanzi wa miti na usafishaji wa eneo hilo lilifanyika. Viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kajiado, serikali kuu, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi mbalimbali walijumuika kwenye sherehe hili.
Very tough drought. One that has taught us lessons.
And I want to assure residents of the Ngong municipality that covers up to Rongai that we are in it and will do a proper sewerage system as a municipality.
Harvest maji na mnafanya kazi mzuri sana.
Kaunti ya Kajiado ni mahali ambayo kuna njaa kubwa sana, kuna kiangazi kubwa sana, na kama Sawena Foundation tumekuwa tukifanya food donation.
We are thankful to be here to be part of this World Water Day celebration here at Kerarapon.
Mwakilishi wa wadi Ololua Eligor kwa upande wake amesema kwamba mazingira lazima ulindwe na kila mwananchi mahali popote. Amesema kwamba jumba ambalo linamwaga sewage haswa katika eneo hili la Kerarapon litachukuliwa hatua kali za kisheria.
We have environment that we have to take care of whether we like it or not. In this area a few days ago nilitumiwa video ya estate moja, wameamua hao hawatajali wale ambao wako chini, watawamwagia sewage vile wanataka. Na mimi nataka kusema hapa categorically, ole wao. Ole wao, kwa sababu we are not going to continue entertaining them by serving them with letters to go to court. Enough of that. And we will deal with the situation vile inafaa.
Mwakilishi huyu amedai swala la kuelekea mahakamani mara kwa mara haisaidii kusuluhisha shida zinazowakumba wananchi.
We are not going to continue going to court. It's a waste of time. We go to court and our people are suffering. We will deal with the situation the way we know. There's one lady who said, hii maji inaenda huko chini. Hiyo mboga sewage inaenda ndani, ndio mnakuja kuuziwa. Mnakula sewage. What a shame. Ati na tuko na serikali. Ati na mlipanga laini mkachaguana. Ati na tuwezi kuwatetea. Uongo. We will stand with you.
Hata hivyo, kulingana na waliozungumza, wamesifia jinsi mito zilizoko eneo hili la Kerarapon na jinsi ilivyotunzwa.
Today we are observing the event at the source of the Athi River, at a spring that is behind me called Enkongo Springs, which is one of the main sources of the Athi River, which flows all the way to the Athi River through the Nairobi National Park and the areas of Kitengela. In today's event, we've had so many participants and a big support from the community, from the county government of Kajiado, from the Kenya Air Force, all the way from Moi Air Base, from the Coca-Cola Company, from other organizations like Dada Initiative, the Rotarians, Multimedia University, the youths are here with us, and even the local primary schools, including Kerarapon Primary, Serare School, and Kerarapon Secondary Schools.
My name is Hope Wamboi Ochieng. I'm 12 years old and today I celebrate this day because it's World Water Day, and I'm happy because we will grow trees to keep this day alive as a physical symbol, and also water is so important to us and to the environment.
Majina naitwa Esto Sita, mimi ni mkazi wa Kerarapon. Hii maji yetu tunashukuru Mungu, sisi hatujakosa maji hii mzimu kwa kuwa tumepata maji vizuri, ingawaje jua vile imekuwa mingi, maji yetu iliweza kupungua.
Mimi naitwa Rehema Nyakundi na mimi ni mkaaji wa hapa Kerarapon na hata sikai mahali mbali, hapa karibu na hii maji. Naweza sema hii maji imekuwa nzuri kwetu sana, na si kwa watu wa Kerarapon peke yao, hadi kwa watu wa nje. Kama hapo awali kulipokuwa na kiangazi, hata watu wa Masai walikuwa wanakuja wananywesha ng'ombe maji hapa. Kwa hivyo tunaona hii maji inatusaidia sana, na kitu tungependa kufanya ni kuzuia hii maji isije ikapungua Tuweze kuathirika. Kwa hivyo tunaweza panda miti na kuzuia kukata miti ile kidogo ambayo tayari imekuwa, ndio hii maji iweze kudumu.
Kutoka eneo hili la Kerarapon, jina langu ni Kevin Keitany.